Tanzania inaungana na mataifa mengine ulimwenguni kuadhimisha siku ya kuzuia kujiua duniani. Siku hiyo ambayo huadhimishwa siku kama ya leo, yaani Septemba 10, na siku hiyo inaadhimishwa kwa lengo la kukuza uelewa pamoja na kulinda afya ya akili ya wananchi. Sasa siku hiyo kwa mwaka huu kauli mbiu ni ipi na imekaaje? Ungana pamoja na Nukta TV kujua ni vipi au kauli mbiu gani inakwenda kutumika katika maadhimisho haya ya siku ya kuzuia kujiua ulimwenguni.
Tanzania hufanya maadhimisho haya kila mwaka, ambapo kwa mwaka 2025 kauli mbiu ni kuleta matumaini kupitia vitendo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mganga mkuu wa serikali Dr. Grace Magembe, kauli mbiu hiyo inalenga kuhimiza wananchi kushirikiana na familia, marafiki, wahudumu wa afya pamoja na viongozi wa dini na siasa kupunguza vifo vitokanavyo na kujiua. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO, kila sekunde 40 mtu mmoja duniani hujitoa uhai, ambapo ni sawa na takribani watu 800,000 kila mwaka. Aidha, kujiua kumeendelea kwa sababu kuu ya vifo vya vijana wenye umri kati ya miaka 15 hadi 29, huku kwa kila kifo kimoja kukiwa na majaribio mengine yasiyopungua 40. Wizara ya Afya imesisitiza kuwa mawazo ya kujiua yanaweza kumpata mtu yoyote bila kujali umri au nafasi alionayo katika jamii, ikieleza kuwa watu wanaoteseka kisaikolojia wanahitaji msaada na mazingira salama ya kuongea bila kuhukumiwa. Aidha, Wizara ya Afya imeeleza kuwa inaendelea kuchukua hatua katika mapambano dhidi ya tatizo la afya ya akili, ikiwemo kuimarisha huduma za ushauri nasaha kwenye vituo vya afya, kuanzisha dawati la msaada wa kisaikolojia kupitia simu nambari 199 bila malipo na ujumbe mfupi kwenda nambari 15061, pamoja na kutoa huduma ya mafunzo kwa wahudumu wa afya. Mikakati mingine ni pamoja na kushirikiana na viongozi wa dini, asasi za kiraia na wadau mbalimbali, kuondoa unyanyapaa unaohusiana na matatizo ya akili na kuhimiza wananchi kutafuta msaada mapema. Wizara imesisitiza kuwa kila mmoja ana jukumu la kulinda na kutathmini maisha na ni muhimu kujenga mazingira salama ya kuzungumza wazi bila aibu ili kuondoa unyanyapaa dhidi ya matatizo ya afya ya akili.